Msanii wa Bongo Flava na anayefahamika kwa jina la Vanilla Music kutoka pale Kings Music amewataka wachambuzi wa muziki kujiweka pembeni au kutotoa maoni yao kwenye wimbo wake mpya ambao anatarajia kuachia hivi karibuni. Vanilla ambaye pia anafahamika kwa jina la Spana ametoa tamko hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia tamko hilo, Vanilla amedai ataelezea kila kitu kilichotokea hivi karibuni ndani ya wimbo huu ambao hakuweka wazi ni lini utatoka rasmi au jina la wimbo huo, jambo ambalo limeacha mashabiki njia panda wakisubiri kuona kipi Spana amepanga kuwaletea. Sasa katika andiko lake Vanilla ameandika hivi: wimbo ninaotaka kuutoa sasa hivi, sitaki maoni yoyote ya wachambuzi. Kuna vitu vimetokea hapa kati, nataka nimalize kuviongelea humo. Alafu akaweka emoji ya kucheka pale kuonesha kwamba yeye ni mmoja ya watu ambao wanazungumza kama utani, lakini ndo wanamaanisha. Huko pale juu kwenye hilo andiko lake likisindikizwa na wimbo wake unaitwa Never Mind ambao alishirikiana na Roma na Mkatoliki. Sasa ukitaja wimbo wake huu wa Chungu Tamu ni moja ya ngoma ambazo pia zimepata mapokezi makubwa sana. So ukiangalia the way ambavyo video ambayo ilionekana na kuwavutia watu wengi sana, uwepo wa mtu kama Jacinta pia iliweza kuwagusa watu wengi sana. Alikiba mwenyewe pia ilikuwa ni moja ya sehemu ya ubunifu ambao Vanilla alifanya na kumwezesha yeye pia kutengeneza numbers nyingi sana na kila mtu kusifia idea ambavyo ilitumika kwenye wimbo huu ambao kila mtu aliona kwamba Vanilla amedid best kwa hiki ambacho alikifanya kupitia official music video ambayo alifanya iliyotoka miezi miwili iliyopita. Sasa ukitaja Chungu Tamu imeshakusanya zaidi ya watazamaji 1,500,000 pale YouTube. Inaweza kukuonesha pia ni mapokezi makubwa sana ambayo Vanilla pia aliyapata, na mpaka sasa hivi tunapozungumza ni video ambayo ina trend pia ikishika nafasi ya kwa maana ya ipo kwenye top music nafasi ya 58. Hii pia inaweza kukuonesha jinsi ambavyo mapokezi ya Vanilla yalikuwa ni makubwa sana na mwezi Januari. Kwa hiyo watu wanasubiria sana kuona wimbo huu ambao utatoka utakuwaje. So tusubirie kuona baada ya kazi kubwa ambayo Vanilla aliifanya pale akiwa na Alikiba, na mtayarishaji wa wimbo huo ni Mr. T-Touch. Inaweza kuonesha uzito wa wimbo ama wa uwekezaji ambao umetumika kwenye wimbo huu ambao aliutoa. Sasa watu wanasubiria kuona huo wimbo utakuwaje, aidha itakuwa ni collab au itakuwa ni single. Ni swala la kusubiria na kuona kutoka kwake Vanilla.